Kuna fitna nne ambazo kwamba zimetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii tukufu. Tunarudi kujiuliza maswali kadhaa. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuhimiza kusoma Suratul Kahf? Kwa nini kwanza Suratul Kahf? Kwa nini Suratul Kahf? Jambo la pili, kwa nini isomwe Ijumaa? Jambo la tatu, kuna mafungamano gani kati ya Suratul Kahf na kati ya Almasihu Dajjal? Fitna kubwa ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia hakuna fitna kubwa zaidi yake. Rudi katika swali la kwanza, kwa nini Suratul Kahf? Kwa sababu siku ya Ijumaa ndio siku ambayo kwamba kutasimama ndani yake kiyama, na kiyama kama hiki kina alama, na katika alama za kiyama ni kuja Almasihu Dajjal. Kwa hivyo kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka katika kila siku ya Ijumaa tuwe tutakumbuka kiyama na tuwe tutakumbuka fitna na alamat ambazo kwamba zitadhihiri kabla ya kusimama kiyama. Swali la tatu, kuna mafungamano gani kati ya Suratul Kahf na Almasih Dajjal? Mafungamano yapo tena makubwa sana, kwa sababu Almasihu Dajjal atakuja na fitna zote nne ambazo kwamba zimezungumziwa katika Suratul Kahf. Tumeambiwa kuna fitna ya dini ambayo kwamba ipo katika kisa cha Ashabul Kahf. Tumeambiwa kuna fitna ya mali ambayo kwamba ipo katika kisa cha wale wenye mabustani mawili. Tumeambiwa kuna fitna ya elimu ambayo kwamba ipo katika kisa cha Sayyiduna Musa na Sayyiduna Al-Khidr alayhim assalam. Na tumeambiwa kuna kisa cha uongozi, fitna ya uongozi ambayo kwamba ipo katika kisa cha Dhulqarnain. Fitna ya dini, atakuamrisha umwabudu uache kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakuja na fitna ya mali, unachotaka atakupa, atakuwa na miliki vingi sana. Atakuja na fitna ya elimu, anaweza kukwambia jina lako na jina la mzazi wako na jina la jamaa zako, ilmu kubwa pana alokuwa nayo. Vile vile atakuja na fitna ya sulta, viongozi wote wa dunia watakuwa chini yake isipokuwa Makka na Madina, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo fitna zote nne hizi zipo kwa Almasih ad-Dajjal, na ndio maana kukawa na mafungamano kati ya kusoma Suratul Kahf.